Ni familia iliyojawa na huzuni na masikitiko. Aliondoka kutekeleza majukumu yake ya kulinda nchi dhidi ya adui. Lakini mawasiliano yake ya mwisho alifanya na mamake kupitia kwa njia ya simu majira ya saa 11 jioni tarehe 16 Januari. Ni muda mfupi tu baada ya shambulizi hilo, walikuwa wanne waliokuwa wametorokea mafichoni.
Tulipoambiwa kwamba hiyo kambi watu wamekwisha, wamekufa kabisa, kuna mtu, ikabidi mimi niulize kwa ajili ya kijana yangu kwamba kweli Mungu is he dead or is alive? Basi Bwana akanena pamoja nami akaniambia is alive, na nikarudi kumwambia Bwana if is alive, confirm to me. Ilipofika saa 1 ya jioni akapiga simu.
Siku yenye alipiga simu aliniambia, "Mama, fanya hivi, niko hai lakini sijaumia, na tuko wanne tumekimbia mpaka mahali naita Lakole. Fanya hivi, piga simu Nairobi headquarters, eleza hawa wakuje saa hii watuokoe, kwa sababu mahali wako ni mahali hatari sana."
Kilichowasitikisha ni jinsi serikali ilivyochelea kufanya hima kushughulikia ujumbe wao.
Tulienda Eldoret tukingoja kwamba pengine wametwaliwa, tunajaribu kuwauliza kufanya nini, hakuna. Tukaendelea hivyo na kusumbuka mpaka leo.
Mapema mwezi huu mamake Shadrack alijulishwa na idara ya jeshi kuwa mwanao ametangazwa kupotea japo haijabainika iwapo amefariki.
Ati mahali serikali imefikia ni wamepitisha watu waambie hao vijana wajapatikana na kitu yenye iko wameamua ya kwamba they are missing in action. Tukauliza missing in action ni nini? Sasa ienda ikawa wapatikane ama wakose kupatikana, na wakatuambia tutaongoja kwa miaka 7. Hiyo miaka ikiisha ndipo watasema labda hawajapatikana milele, labda walikufa.
Kilichosalia kwa familia ya mzee Kimang'ut ni maombi tu, huku wakitumai kuwa mwanao ataweza kurejea siku moja akiwa salama salmin. Colin Shitiabai, Nipashe, kutoka eneo bunge la Endebess, kaunti ya Trans Nzoia.